Vipi?
Bwana, vinono vinanonoka. Hatari sana, vinono vinanonoka.
Oh, Vinono.
Yeah.
Brand new track. Ni tulikuwa tunawaza nini mpaka tukaamua vile vinono?
Kabisa kabisa. Vinono ni vitu vitamu vilivyokuwa na ladha tofauti tofauti.
Wewe ukisikia vinono unaelewa nini?
Kwa upande wangu like vitu ambavyo yani vimeundwa lakini vizuri vizuri, yani vimeshamiri.
Wewe ni mnono.
Yeah, mi ni mnono.
Basi simama kidogo watu waone unono. Simama just nani, simama kidogo tu.
Wewe ukatuambia mnono umekaa tu. Hebu sasa tuone kama kweli ni mnono.
Simama kidogo watu waone. Msodoki.
Hebu tuone kama kweli wewe ni mnono.
Msodoki bwana amekuwa gentleman sana sasa hivi.
Unajua kama oh, huyu mnono?
Bwana Msodoki amekuwa gentleman sasa hivi.
Mnono?
Mnono.
Eh.
Eh? Lete mic, lete mic, lete mic. Hebu mzee mwenzangu, hebu msaidiane.
Mnono.
Mnono?
Uko vizuri.
Eh? Show us what you have. Tuonyeshe skills La unono ni.
Endelea kidogo na unono.
Msodoki vipi?
Nyau weki unaziona nyau weki.
Yeah. Inaweza ikawa ni nyimbo ambayo ikakuruhusu pia.
Napenda vinono no no.
Twende
Vinono no no.
Naye baba. Fresh bwana Bright.
Basi nipe vinono no no. Vinono no no.
Ndio.
Kusema kweli nakupenda eh. We inakwenda eh. Hey, mimi napenda vinono no no. Vinono no no. Basi nipe vinono no no. Vinono no no. Nakupenda eh.
Haya, chana vinono Bright nili.
Vile miaka inakwenda eh.
Oh!
Wachawi wazimie data na haya ishie hapa, na wale vivuruge mouse wapatie papa, nataka watie chata achambulie kapa, vyote nipemie nisindikizie bapa, nikikuzi sorry tumalize kifamilia, una sura ya mdoli wanipandisha moli kila unaponikumbatia chumbani magoli hadi refa naye anashangilia Msodoki.
Oh!
Hey. Ah, ah, ah. Mbele za watu baby mimi nakuita njoo.
Yeah.
Hey.
Paka chini wewe, paka chini, paka chini.
Hey. Ah. No. Vinono. Basi nipe
Ni mwendo wa vinono tu.
Mzee wangu.
vinono no no.
Mzee wangu mwacha pumzike mtoto.
Maana hata alokuja naye sasa mwisho akasirike sasa.
Hii ni ngoma ya ngapi tunafanya yani kama hivi pamoja na nini?
Hili ni goma la tatu tukianzia Mrs.
Ngoma la tatu.
Superstar, Toto Tundu, leo tuko kwenye vinono.
Yeah. Ni nini ambayo inakuwa inaleta hii chemistry pamoja every single time?
Ya Mwanza na Morogoro.
Ongea mwenyekiti.
Well, kwanza kabisa nadhani ni unajua tumeweza kuwa na chemistry ambayo tumeweza kufanya kazi ambayo zimeweza kuwa kubwa since day one. Ukianza kuangalia Mrs. Superstar ukubwa wa ile kazi
Ilikuleta mjini baba.
ya, ukiangalia Toto Tundu vipi.
Ndio hatari kabisa.
So na hata hii pia nao ni kubwa, mapokezi yake nimeona ni makubwa ndani ya siku moja. Nadhani siku ambayo ilitoka ile asubuhi yake mimi nilikuwa napita Kariakoo, kila sehemu nilikuwa nasikia wanapiga huu wimbo tu. Kwa hiyo kwanza kabisa chemistry yetu ina baraka, na pia hata Bright alivyoniambia kuna wimbo wake ambao inabidi nifanye naye siku sita kwa moyo mmoja, japokuwa nilikuwa imebanana kidogo, lakini nikaona kabisa hapana, ni muda wangu pia ku show love katika joint yake, kwa sababu ameshafanya makubwa sana katika ngoma zangu.
Wala ukusaba.
Oh yeah.
So ndo kama mnavyoona Vinono, na ni wimbo pia mzuri na mkubwa, na watu wote wamepokea kwa mikono miwili na wanaenjoy kusikiliza na kucheza pia.
True that.
Yeah. Ila mimi siwezi kutoka nje ya vinono kidogo nikauliza na swali langu kidogo. Mimi siwezi kuulizia mambo ya mapenzi.
Uliza, huwezi kuliacha hivi hivi.
Mambo ya mapenzi si na Wolper, mimi nishapita huko.
Unaliachaje nini?
Bwana mimi nataka hivi kuna nyimbo mimi nasikia sana lyrics. Kuna nyimbo moja namsikia Young Lunya anakuambia hata Young Killer ni rapper fulani safi, si ya rapper fulani mkali.
Si ile freestyle yake mpya ile.
Yaani vile episode 2 yani kama kaisema Young Killer kama yeye anamuona sio mkali, anasema naye ni mkali tu yani unajua zile unajua yani bwana hivi ile wewe kama wewe binafsi unachukuliaje nikaona kama mitikasi kama ile hata Young Killer ni rapper fulani tu, wakati mimi Young Lunya najua hana hit ya hivyo, wewe una hit za kutosha.
Sema poa tu. Yaani mkali mkali yupo yupo tu yani.
Yani
Wewe kama wewe unachukuliaje bwana?
mimi naona kama bwana anakuchukulia poa. Mimi naona anamchukulia poa DJ Sam.
Wewe unamwonaje, uko sawa?
Mimi kwa heshima ambayo mimi nakupa bwana, mimi naona hayuko sawa.
Basi bila shaka nishajibu.
Limeisha.
Wewe 10 lakini kidogo.
Ina 9.
Ila yoyote ambaye hayupo kinyume na mimi niko pamoja naye.
Limeisha hilo. Limeisha. Mpaka sasa hivi umeshafanya kazi ngapi ambazo unaweza kusema okay, officially I'm good?
Nimefanya kazi 4.
4.
Yeah.
Na unahisi zinahitajika ngapi ili tuweze kuweka kwenye platform na kukabidhi jina lako kama tulivyofanya na Video Vixens na models wengine?
Nyingi.
Nyingi.
Yeah.
Nyingi, hata mbili ni nyingi.
Au labda tumtegemee kwenye mapicha za uchi.
No, hapana.
Zile photoshoot wanazopiga wale wengine
Zile photoshoot zao zile.
Hapana.
Sasa hivi zile unang'oka.
Hamna kitu kama hicho.
Zile za Rosaries na trends zile.
Alafu anazaa msichana yao muone kabisa.
Muone. Unajua tusirai nao wana muda wa kukaa na kuangalia vingine hiyo mwili.
Yule Rosalia na upepo baba.
Okay, so yeah, wewe unazungumzaje wale models ambao inafika point inabidi tu wagonge zile picha ili mambo yaende?
Amna, inategemea na mtu mwenyewe anavyojiweka na kujiamini. I think yeah.
Wewe unahisi haihitajiki yale?
Kwa sababu hazihitajiki. Kwa sababu unakuta mtu hadi anafikia stage ya kufanya naked picha, nude hivyo.
Nudes.
Yaani ni yeye mwenyewe tu. Anaweza na pia unaweza kutusua bila kufanya hizo picha.
Alright.
Yeah.
Oh, umetoka kucheki vinono right now. Mzee mwenzangu.
Mkali wetu hajaongea bwana. Anaweza kutaba kumbe au bodyguard wake.
Mkabidhi mic bwana. Anaweza kuwa manager.
Hebu tujue bwana ajitambulishe bwana.
Mtambulishe bwana, watu wajue nani yuko studio right now.
Naitwa Venance. Venance photographer. Official photographer Young Killer. Yeah.
Sogeza kama kusogeza mic.
Sio mbaya, tumekuelewa pia.
Umeshaanza kuficha picha hapa hapa. Picha ya picha
Official
Bwana, kwa
hapa hapa.
photographer Young Killer.
wasomfahamu ni yeah.
Official photographer.
Young Killer una photographer wako.
Oh, leo bounce amemwacha wapi?
Hajakuja tu.
Ana kimeo kingine leo.
Hajakuja tu. Atakuwa ameenda nyumbani kupumzika.
Kapumzika kidogo, umeona sio mbaya kwa siku kama leo akawa kidogo akapumzika.
Mama, maana mambo ya bodyguard ya Alikiba yeye anasema nataka bodyguard, nimeona Kampala si Kenya yuko na bodyguard.
Amina, no, ili Kampala nahisi wamempa.
Amempa eh? Anasema mimi sitaki bodyguard wenu, muondoeni.
Wamempa. Lakini tunakupa. Oya, kwa kumalizia tu watu cheki wapi link na nini na vitu kama hivyo, video iweze kutembea vinono, you know what it is.
Anza wewe.
Yeah.
Kwanza kabisa tunawashukuru Watanzania kwa mapokezi yao makubwa ambao wametuonyesha vijana wao since day one tunaanza kutoa kazi yetu ya kwanza. Wametusapoti, kazi zimekuwa kubwa na huu wimbo wetu in short una muda mchache sio, lakini tayari impact yake ishaonekana na imekuwa kubwa na mpaka saizi tupo hapa FNL. So ni kwa support yao. Kwa hiyo waendelee kutusupport vijana wao na tuna kazi nyingi kubwa zaidi ambazo zinakuja inshallah, siku sio nyingi. Pia wasiache kumuomba Mwenyezi Mungu wao kwa sababu hakuna aliyemtumaini Mwenyezi Mungu ameishia pabaya.
True that.
Mwisho wa mtu wa Mungu siku zote ni mwema.
Alright.
That's it.
Kweli kweli kweli.
Umetisha sana mkubwa.
Kwa mara nyingine combination imeleta majibu na kitu kikubwa zaidi. Vinono iko kwenye YouTube tayari. Kwa support yako fans ambao unafuatilia mziki wa Bright Young Killer, tumekuja na Vinono. Tuingie YouTube, andika Vinono fit Young Killer Msodoki, unakutana na chupa. Na mimi ni wimbo mzuri, naamini na mna enjoy. Kwa support yenu ndo kubwa zaidi kwa mziki mzuri.
True that. Alright, easy as that. Hao ndio wageni ambao walikuwepo studio kwa siku ya leo. Instagram check wapi pia kumalizia hapo.
Maya.
Official Maya
Maya.
Maya.
Mtisha. Oya, we are signing out kwenye hiki kipengele SM Mtisha sana na vinono.
Bwana.
Let's go for a short break and we'll be right back.
Na Young Killer msalimie Wolper.